Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watu wa Afrika Kusini wana Orlando Pirates dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini watu wa Morocco wana mechi kati ya Raja Casablanca dhidi ya Wydad Casablanca. Ni michezo ya mahasimu hiyo ambayo inachezwa katika mataifa haya husika. Tanzania tuna Simba dhidi ya Yanga, ni Kariakoo Derby. Hii ni Kona ya Mwanaspoti, naitwa Elias Solomon. Karibu tuzungumzie kiundani kuhusiana na mchezo huu ambao unakutanisha miamba ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa kwanza tumepata nafasi ya kuzungumza mchambuzi wa gazeti letu la Mwanaspoti Edo Kumwembe. Edo Kumwembe, Edo, kama unatupata vizuri hapo, tuambie katika mchezo huu tutegemee kuona kukiwa na ushindani wa aina yake katika maeneo gani hasa?
Maana eneo la midfield na wachezaji wa eneo hilo mara nyingi ni midfielders. Sasa mara nyingi sana watu wanashangilia tu mabao wanayofungwa na wakina Kagere, wakina Tambwe na wengineo, lakini eneo la kiungo kwa maana mbili. Kwanza ni eneo ambalo linakata mashambulizi ya opponent, lakini pili lina press kuelekea kwa adui na lina create chances. Hamna washambuliaji ambao au inatokea nadra sana mshambuliaji akatoka na mpira kuanzia eneo la nyuma au eneo la midfield mpaka mbele akascore kama ilivyokuwa Okwi zamani. Ni nadra, au Maradona alivyopiga chenga Uingereza mwaka 86 pale Mexico. Ni nadra sana. Always mpira unachezwa sana kwenye midfield kwa maana ya kuzuia na kwa maana ya kuattack. Jaribu kuangalia recently jinsi ambavyo Ajibu amekuwa akiziamua mechi. Anapiga pasi ndefu sana kwenye midfield zone, ndio ana create chance nyingi sana kwa Yanga. Kwa hiyo ukiangalia yeyote ambaye atashinda hiyo battle kwenye ama midfield ina kazi tatu eneo la kiungo. Kwanza ina kazi ya kulinda ukuta, hiyo moja. Pili ina kazi ya kudominate game, yani kwa maana kwamba hata kama tuendi mbele au tuko nyuma, pasi zetu nyingi sana pale, domination ya game. Lakini vile vile midfield ina kazi ya kucreate chances. Hiyo ndio unaweza kukuta hata siku hizi katika modern football mchezaji namba 10 anaweza akaitwa trequartista, yani anacheza behind the striker, naye anacheza kama midfielder na anaungana na midfielders wengine kwenye ku create chances many as you can. Ndio maana nimekutolea mfano wa jinsi Ajibu ameonyesha siku za karibuni kwamba eneo la midfield linavyoweza lika create chances either kwa long passes au kwa kuja kwa pamoja. Kwa hiyo mimi naamini atakayekuwa bora katika eneo hilo au atakayejaribu sana kuwa bora ndio ambaye anaweza akaibuka na ushindi. Kikaratasi Simba wanaonekana kuwa bora kabla hata msimu hujaanza kuliko timu zote jinsi zilivyosajili. Lakini sasa mpira mwisho wa siku unachezwa na wanaume 11 huku, wanaume 11 huku. Tumeona Simba na Ndanda kilichotokea, Simba na Mbao kilichotokea. Kwa hiyo sembuse Yanga ambao ni bora kuliko Ndanda kuliko Mbao, means kwamba Yanga can do anything. Uzao Simba kwa quality yao wakicheza kitimu wanaweza kupata matokeo. Vile vile individual kuna wakati wanapata matokeo kutokana na uwezo binafsi wa kina Kagere. Kwa hiyo Simba kidogo iko one step ahead, lakini nashindwa kusema lolote kwa sababu ya performance yao katika siku za karibuni haijaniridhisha. Alafu wakati Simba wanaonekana kama wanayumba yumba hivi, Yanga performance yao kila siku inaenda juu. Kwa hiyo ni mechi ambayo kama ukiniambia ni bet, naweka sare.
Naam, huyo ni Edo Kumwembe, lakini pia tuungane na Andrew Kingamkono, ni mhariri upande wa mitandao yetu ya kijamii katika upande wa michezo. Andrew, kwa upande wako tuzungumzie wachezaji wapya kwenye vikosi vyote viwili kwa maana ya kina Makambo, lakini pia kwa upande wa Simba kuna kina Meddie Kagere na wengineo wengi. Nafasi ya wachezaji hawa wapya kushine kwenye mchezo huu ikoje?
Wachezaji wa kigeni bado wana nafasi kwa sababu mechi nyingi wachezaji hao wapya wanaokuja waga wanafanyaga vizuri kutokana na historia ya timu. Tuliwaona wakina Sunzu, marehemu Mafisango, wakina Beni Mwalala, wote walitamba katika mechi hizo za watani wa jadi. Kwa hiyo naamini bado Makambo, Kagere wana nafasi kubwa ya kuonyesha kitu kipya kwenye mashindano, kwa sababu mpaka sasa hivi mashabiki hawazungumzi sana Okwi na Ajibu ambao msimu uliopita walikuwa wanawazungumza, lakini safari hii naona mpira umehamia kwa Makambo, mpira umehamia kwa Kagere. Na wenyewe wanalijua hiyo pressure waliokuwa nayo, kwa sababu mpaka sasa kila mmoja amefunga magoli.
Kagere amefunga magoli 4, Makambo amefunga magoli 3. Kwa hiyo naamini hiyo ndio siku ya kutaka kujenga jina lako. Na taarifa nadhani wanazo kwamba ukitaka kujenga jina Tanzania, funga katika mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo naamini watakuwa wameshaandaliwa kisaikolojia kujiandaa kwa mechi hiyo. Ukiangalia hata kwenye viungo, Chama ni kiungo mzuri ambaye ametoka Zambia kwenye timu kubwa, amefanya vizuri katika klabu bingwa. Kwa hiyo anajua mashindano nini maana mechi dabi, anayejua kwa sababu amecheza mechi mbalimbali na amecheza soka la kulipwa hata nje ya Afrika. Ukiangalia Feitoto, na yeye ni mechi yake ya kwanza ya dhidi ya Simba akiwa na timu ya Yanga. Kwa hiyo yeye kidogo atakuwa na changamoto ya ugeni na kelele zile za watu 60,000 wako nyuma yake pale wanamshangilia na kumzomea. Kwa hiyo na hata hivyo bado anaamini ana kipaji cha kutosha, anaweza kuonyesha kitu ambacho mashabiki wa Yanga watakifurahia kutoka kwake, kwa sababu ni kiungo mzuri ambaye anaonyesha unyumbulifu, japokuwa kocha mara nyingi sasa hivi anamtumia kama kiungo wa chini na mwenyewe anaonyesha anataka kucheza kama kiungo wa juu ili aonyeshe zaidi uwezo wake na kipaji chake. Kwa hiyo kama kocha atampa nafasi ya kucheza kama kiungo wa juu kama mwenyewe anavyotaka, na anaweza akaonyesha kitu kizuri zaidi kuliko pale chini. Lakini kocha yeye ndo tunaamini, kocha yeye ndo anajua nani acheze wapi na kwa wakati gani. Kwa hiyo hatuwezi kumlazimisha kocha abadilishe mfumo wake kutokana na matakwa ya mchezaji tu au kutokana na matakwa ya sisi washabiki na wachambuzi kwamba tunataka fulani aanze juu. Kocha yeye ndo anajua nini anachotaka katika huo mchezo na mipango yake ikoje. Kwa hiyo bado tunawapa nafasi hao wachezaji wapya waonyeshe, kwa sababu kwanza wenyewe ni mara yao ya kwanza, kwa hiyo hawana pressure yote, hawana rekodi za kuzomewa. Maana wengine wanapoteaga kwa sababu wana rekodi zao za nyuma mbovu kwamba walishacheza Simba na Yanga wakachemsha. Kwa hiyo ikifika kwenye mechi kama hii anakuwa na kumbukumbu mbaya kwamba mimi nishacheza Simba na Yanga bwana anachemsha. Lakini hao wapya wanaingia wakiwa na furaha, wakiwa wanajiamini. Kwa hiyo naamini utakuwa mchezo mzuri sana ambao wachezaji wa kigeni wataenjoy zaidi kuonyesha kile walichokuwa nacho. Lakini bado nawapa nafasi Simba, wana kikosi bora zaidi. Kwa hiyo naamini kama watatulia wakasahau haya madogo madogo yanayowasumbua, wanaweza kupata matokeo wakashinda mechi hizi. Siwezi kutabiri idadi ya magoli kwa sababu mechi ni ngumu kuitabiria magoli, lakini nawapa Simba nafasi. Kama ukiniambia nichague asilimia, Simba nitawapa asilimia 60 za kushinda mechi hizi, Yanga nitawapa asilimia 40 kushinda mchezo huu.
Naam, asante Kinga Mkono. Lakini pia mwandishi wetu kule Mwanza naye ametembelea maeneo tofauti tofauti, amezungumza na mashabiki wa timu zote hizi mbili kuelekea mchezo huu utakaochezwa Septemba 30 pale uwanja wa Taifa. Ni yapi ambayo wanayo? Ngoja tuwasikie.
Mnaenda kukutana pasipokuwa na nyota wenu tegemeo John Bocco ambaye aliwasaidia msimu uliopita na kuweza kutoa ubingwa. Hampo naye kukutana na Yanga. Nini tutegemee?
Ya tutegemee matokeo mazuri sana kwa sababu sisi wote ni nyota. Tuna nyota zaidi ya Bocco. Kila mchezaji ni nyota sawasawa na Bocco, kwa hiyo hakuna madhara makubwa ambayo yamefanyika. Tutegemee tu matokeo mazuri kwa kweli.
Mimi nafikiri kazi imemalizika, hususan mnaona watani wanavyolegalega, lakini mimi nilivyoimarika kuanzia mechi ya Alja, nimeona tumekuja Mtibwa tumefanya vizuri. Unaangalia wachezaji wangu wanavyo improve mmoja baada ya mwingine. Siwezi kuwazungumzia kwa sababu wengi wamekariri Makambo Ezalitie, lakini Makambo ni mtu ambaye yeye ukimkaba, kuna watu wanaofanya madhara, hususan kama mabeki tunaona wanapanda wanafanya madhara, na mnaona kabisa timu haina mtu ambaye ni tegemezi kwamba huyu anaweza akaleta akawa hatarishi kwa muda fulani au wakati fulani, wote ni hatarishi. Kwa hiyo mimi nachokisema, mje mjitokeze, muangalie kwa wingi ili mpate burudani. Wenzetu washapotea, unaona wakishindwa kung'oa viti basi wanapiga ngumi, wamegeuza uwanja wa mapambano. Kwa hiyo sisi ni mpira.
Hayo ni machache kati ya mengi tulionayo. Kikubwa ni kuendelea kuwa karibu na sisi kwenye channel yetu hii ya YouTube. Hii ni MCL Digital. Nikumbushe tena, mimi nilikuwa Elia Solomon kwa niaba ya yote ambao umefanikisha programu hii. Nikutakie tu wakati mzuri na uendelee kwa pamoja na sisi kwa sababu tuna mengi kuelekea katika mchezo huu wa Simba na Yanga. Asante sana kwa leo, niseme chao.